Yeah, karibu tena, karibu tena na tena mfuasi wa Simulizi Club kwenye bonge moja la simulizi ili hapa kutoka kwa mfalme wa tungo tata, sauti ya Simba asiyefugwa, ndio msimuliaji wako. Lakini hii ni simulizi inayotoka kwenye riwaya iliyotungwa na kuandikwa na Hussein Molito, inaitwa Niache Nife. Bwana Molito anasema anataka achwe afe. Sasa nini ambacho amekificha humu ndani? Nikualike kwamba hii ni sehemu yake ya kwanza kabisa, na hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele. Lakini pia kupitia akaunti zetu kule Facebook, Instagram, hakikisha umetufollow Simulizi Club. Hii ndio sehemu ambayo unaweza kupata simulizi za aina zote, yani simulizi kutoka kwa wasimuliaji hodari kabisa wa hizi kazi. Simulizi Club pia unaweza ukatupata WhatsApp kule, unaingia WhatsApp moja kwa moja kwa namba 0743 217 523, 0743 217 523. Hizo ndio namba ambazo unaweza ukawasiliana nasi kupitia WhatsApp huko Simulizi Club. Niache Nife kutoka kwa Hussein Molito yapa ikiwa ni sehemu yake ya kwanza, tungurume moja kwa moja na mtoto Beka, sauti ya Simba asiyefugwa, on the one and two kutoka Mbezi Maramba Mawili, njia panda hapa, sauti inaunguruma jijini Dar es Salaam, mtoto Beka. Basi karibu sana kwenye kigongo hiki hapa, Niache Nife. Kwa nini achwe afe? Ungana nami. Ya, katika sehemu ya kwanza inaanzia ambapo siku ambayo ilikuwa na upepo mwanana, upepo mwanana tu ulianza kila kona ya jiji, huku mawingu meusi yakituliza joto lililokuwa dakika chache zilizopita. Sasa watu walionekana wakiendelea na shughuli zao, huku baadhi yao hasa wakina mama wakionekana kuanua nguo kwa kuhofia kwamba mvua muda yoyote inaweza ikanyesha, kwa maana dalili zake zilishaanza kuonekana. Na kweli bwana, dakika 20 mbele ilianza kunyesha mvua taratibu, mvua ambayo iliwezesha watu kuendelea kutembea bila miamvuli, lakini baada ya muda kidogo baadaye mvua iliongezeka bwana, na kufikia kuwa hakuna hata mtu aliyeweza kutembea barabarani hata kama alikuwa na mwamvuli. Mvua ilianza kutandika na radi kali zilianza kutishia amani kwa waishio maeneo hayo. Mvua hiyo ilianza kimasiala tu, lakini ilivyoendelea kunyesha ikaendelea kwa kasi ya ajabu, huku upepo ukiendelea kuvuma na kwa kasi yake iliyofanya baadhi ya paa za nyumba kuanza kuezuka. Hatari bwana. Mvua hiyo ajabu ilidumu kwa muda wa masaa 6 tu, lakini ilileta maafa makubwa sana na katika jiji hili la Mbeya, ambapo ndipo simulizi yetu inaanzia hapo. Jiji hilo kwamba baada ya mvua hiyo kwamba ilisababisha mafuriko makubwa na nyumba nyingi kubomoka. Watu walioishi kwenye kijiji hicho walipata hasara kubwa sana katika vijijini, ukiachilia huko mjini tu, lakini hadi vijijini kuna watu walipata hasara kwa kuharibika kwa mazao yaliyokuwa ghalani na kusababisha vilio kusikika karibu kila nyumba kutokana na baadhi ya watu kufa kwa radi na wengine kuondoka na maji yaliyobomoa nyumba zilizokuwa karibu na mkondo wa maji. Ni hatari sana na vilio basi bwana vilisikika na vilidumu kila nyumba, na vilio vilivyohuzunisha zaidi na kusikitisha watu ni kutoka kwa wanandoa fulani hivi, wanandoa ambao walikuwa wamepata mtoto uzeeni, huku mume akiwa na miaka 45 na mama akiwa na miaka 37. Katika nyumba hiyo wanandoa bwana waliamini kuwa kupata mtoto huyo wa uzeeni ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu kutokana na kukesha macho kwa miaka mingi wakiomba kupata mtoto. Sasa wao kilio chao kiliuzidi msiba kwa kuwa hawakuiona hata hiyo maiti ya mtoto wao. Na zaidi taarifa tu huyo waliopata ni kuondoka kwa maiti ya mtoto wao na mafuriko hayo. Sasa hiyo ilikuwa ni kilio ambacho kiliongeza uchungu kwenye mioyo yao na majonzi kwa familia hiyo iliyokuwa na mtoto huyo wa pekee ambaye alikuwa na miaka 3.5. Watu wengi walionyesha huruma hususan wazee na kuwapa moyo kwa kuwaambia kwamba Mungu atakuwa pamoja nao, lakini hawakuweza kusahau japo kwa miaka miwili hawakuweza kusahau kabisa, hata baada ya muda ambapo toka tukio hilo limetokea na ikapita miaka 2, bado huzuni ilikuwa ni kubwa sana kwa ile familia kutokana na tukio ambalo hakika liliacha historia katika mkoa huo wa Mbeya, hususan hapo kijijini kwao. Familia hiyo mwandishi anatuambia daima ilimkumbuka mtoto wao na kila siku walikuwa wanalia kila wakiziangalia picha za huyo mtoto.
Na walikuwa uwezo wa kumpata mtoto mwingine ilikuwa ni ngumu kutokana na umri wao, lakini zaidi kutokana na taarifa ambayo daktari aliwapa kwa uthibitisho wa kijiji hicho kwamba vizazi vyao ni ngumu sana kuweza kupata mtoto. Sasa tukihamia upande mwingine huko tunaoneshwa Abduli ambaye huyo alikuwa ni kijana aliyeokotwa katika maafa yaliyotokea huko Mbeya na kupelekwa katika jiji la Dar es Salaam na watu waliomuokoa na kupelekwa katika kituo cha kulelea watoto yatima. Sasa mtoto huyo alifikisha umri wa miaka 7 na kuanzishwa shule pamoja na wenzake waliokuwa na umri unaolingana. Hakuwa mzuri sana Abduli, yani darasani hakuwa mzuri sana, ila kipaji cha kuimba kilikuwa nyota, yani alikuwa na nyota ya kipaji pale shuleni, hususan cha kuimba na kufanya ashiriki sherehe mbalimbali na kuwa mtumbuizaji mzuri sana. Sasa matokeo ya darasa la 7 yalipotoka, Abduli hakuchaguliwa kujiunga na sekondari, hivyo hiyo ikapelekea aingia katika shule ya muziki. Alipelekwa kwenye shule ya muziki ambayo ilimilikiwa na Mr. Zungu. Mr. Zungu, mzee huyo aliyejitolea kuanzisha chuo hicho cha muziki na kuandaa bendi iliyowakusanya vijana wapatao 10 waliokuwa kwenye vituo mbalimbali vya watoto yatima ambao walikuwa na hivyo vipaji. Sasa Mr. Zungu alianzisha kundi hilo ndani ya chuo chake ambalo walilipa jina la Dreams, kutokana na kuwakusanya vijana waliokuwa na ndoto za kuwa masuperstar wa baadaye. Abduli alifanya mazoezi kwa juhudi kubwa na kufanya kujua kupiga vyombo vingi vya muziki kwa muda mfupi tu walijifua hakika kwa muda mfupi baada ya mwaka mmoja chini ya uongozi wa tajiri huyo aliyejitolea hadi nyumba kwa ajili ya wanamuziki hao ambao waliamini watakuja kuiteka Tanzania na hata Afrika nzima kwa kupiga muziki wake mubashara kabisa na pia yani huo muziki waliufanya kisomi waliufanya kisomi bwana. Halafu walimu wa muziki kutoka nje ya nchi pia walitua kuwapa elimu au vijana, na hiyo ikawafanya kujua muziki kwa kufundishwa toni za muziki na sheria zake. Hiyo ikawapelekea walipata muda wa kufundishwa pia lugha takriban 3, zile lugha kubwa zile. Pia walipata elimu ya jinsia na kujitambua na kuwaambia jinsi gani ya kuishi kisuperstar. Unajua maisha ya watu maarufu wana maisha yao fulani hivi, kwa wakawa wanafundishwa namna ya kuishi kisuperstar, kwa kuwa ndoto zao ilikuwa ni lazima kufanikiwa iwapo watamaliza miaka yao 3 chuoni hapo. Sasa baada ya kumaliza elimu hiyo, bendi hiyo ilirekodi nyimbo yake ya kwanza, wimbo wake wa kwanza chini ya mtunzi Abduli ambaye alikuwa kama kiongozi wao kutokana na sauti yake pamoja na vionjo vyake vya kipekee. Sasa kila kona ya jiji zilibandikwa posta za bendi hiyo kwa ajili ya uzinduzi na watu walikuwa wanakusanyika kwa wingi kuwashuhudia watu hao waliobeba vichwa vya habari kila sehemu. Sasa show ya kufa mtu ilifanyika na kila mtu akajikuta amekubali uwezo wa hali ya juu, uwezo wa hali ya juu wa bendi hiyo ambayo ilikuwa ni bendi mpya, lakini ikapata sifa za kuitwa bendi bora. Hakika walifanya kazi iliyoduaza mpaka mastaa wale wasanii wakubwa kabisa waliokuwa wanaangalia show zao. Bendi hiyo chini ya huyo Abduli ambaye aliokotwa na watu wa Samaria wema kutoka kwenye yale mafuriko huko Mbeya. Na sasa amekuwa mkubwa na amekuwa msanii maarufu kupitia bendi hiyo. Sasa hii ni sehemu ya kwanza ya Niache Nife. Hatujajua kama huyu Abduli ndio yule mtoto aliyepotea kule ambaye ilisemekana alikufa, maiti yake aliondoka na maji, huenda akawa hajafa, lakini mtunzi na mwandishi atatueleza, nami msimuliaji wako nitakupasha nini kwamba ni Abduli ama huyu ni mwingine tu. Yapo mengi yamejificha kwenye mkasa huu wa simulizi hii ya kusisimua kutoka kwenye riwaya ya Niache Nife. Nikusihi usikose sehemu ya pili hapa hapa Simulizi Club. Mimi naitwa Mtoto wa Beka, Mfalme Tungo Tata. Nikukaribishe sehemu ya pili, usikose bwana. Kwa leo tunaishia hapa. Bye.